Bahati mbaya sana tuna majimbo matatu tulikosea wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Jimbo la Kibamba, jimbo la Ubungo na jimbo la Kawe. Wabunge hawa, Mheshimiwa Rais, si tu kwamba sio watumishi wa wananchi, lakini pia ni wezi wanaokula posho bungeni bila kufanya kazi kwa wananchi. Nikikuomba eneo moja tu, wilaya ya Ubungo ni wilaya mpya na ina wabunge wawili na ina meya wa upinzani. Hawawezi kuja kwenye shughuli yoyote ya maendeleo. Wangeweza kufika hata kwenye shughuli ya leo wakawa sauti ya wananchi wa Ubungo, lakini hawawezi. Na mimi kwa sababu umeniteua kuwa mkuu wa mkoa, naomba nipaze sauti na kutoa kilio cha wana Ubungo. Ikikupendeza Mheshimiwa Rais, usikie kilio chao. Mheshimiwa Rais, Ubungo ni wilaya ambayo haina hospitali ya wilaya, na wananchi wa Ubungo wanalazimika kuja kupata huduma kwenye hospitali ya wilaya ya Kinondoni, wakati wabunge wao hawajawahi kutoa hata shilingi, hawajawahi kumbana waziri, hawajawahi kujenga hoja kwenye manispaa ili wawe na bajeti ya kujenga hospitali ya wilaya, hawajawahi kuja kwenye mkoa kupitia RCC kujenga hoja hospitali ya wilaya. Wana Ubungo afya zao ziko matatani, wabunge wao wameingia mitini. Ombi langu kwako Mheshimiwa Rais, moja tu, naomba unisaidie bilioni 1.5 niwajengee hospitali ya wilaya wana Ubungo. Mheshimiwa Rais, la mwisho, mimi ni miongoni mwa watu tulipata taabu sana hapa katikati, lakini nikarudi kwenye neno la Mungu baada ya kusikia habari mbaya. Nikasoma kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 5. Nao neno la Mungu nasema, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza kamwe. Wewe Mheshimiwa Rais ndio nuru yetu, na kila aina ya giza linalotupwa kwako halitaweza kufanikiwa kamwe. Na nuru hii inayong'aa gizani ndio inayokwenda kupokea ndege ambazo Watanzania walikata tamaa. Nimalizie kwa kukuomba, watu wote wanaweza kukaa kimya, wasikutie moyo, lakini angalia alama unazoziweka zikutie moyo kusonga mbele kwa ajili ya mapenzi ya Mungu. Mungu wangu na aendelee kukulinda.
Salamu oye! Kwanza nimefurahi sana Makonda, umeomba hospitali ya wilaya Ubungo, unaomba bilioni 1.5, nitazitoa ijengwe hospitali. Hatuwezi tukawaacha wananchi wa Ubungo wateseke. Wakitaka kutekeleza na kutibiwa waende mpaka wilaya za jirani. Hapana, tunajenga hospitali ya wilaya ya Ubungo. Ubungo oye!
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.